Tayari ambao tulikuwa tunawasubiria kwa muda mrefu ashafika. Winnie huyu hapa, Aslay huyu hapa, na cha kustaajabu wameshuka kwenye gari moja. Mzee wangu vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Kwa sawa.
Winnie mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera pia umependeza.
Asante.
Mmekuja wote pamoja, mmetoka nyumbani pamoja, right? Au mmetoka studio pamoja? Tuanzie hapo.
Yeah, tulikuwa pamoja kwenye maandalizi yote. Yeah.
Sawa, mzungumzie project ya leo ambayo mnaizindua.
Ni wimbo wangu mpya ambao unaitwa Unanikoleza. Ni wimbo ambao nimefanya na Aslay hapa, kwa hiyo tumekuja kuzindua rasmi hapa Samaki Samaki. I hope watu wataenjoy sana. Ni mziki mkubwa sana.
Ni Winnie na Aslay, sio Winnie featuring Aslay.
Yeah, tumefanya kazi pamoja. Kwa hiyo nimemshirikisha mimi kwenye wimbo wangu.
Approaching ya Winnie kwako ilikuwaje?
Ah, huyu ni msanii mzuri. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya kazi na watu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Hapo ni approach mimi nimekubali. Yaani sijasumbua wala sijaye kunisumbua. Yeah.
Umekuwa kimya na watu walitegemea ingekuwa ni project yako labda peke yako ama hata na mtu mwingine, lakini imekuwa project yako na Winnie.
Ndio mwanzo wa project yangu pia inakuja. Kwa hiyo tunaanza na Winnie kwanza, alafu mengine anafuata.
Ukimya wako pia ni umesababishwa na nini Aslay? Uko kimya sana.
Hakuna kazi inakosa likizo. Tumeenda sana hivi, labda kwanza tuangalie mambo mengine yanaendeleaje, mradi tuwe kazi nzuri. Kwa hiyo tunasoma, tunajifunza pia. So watu wajifunze kwetu na sisi tunabidi tujifunze kwao. Kwa mwisho wa siku wategemee tu vitu vizuri kutoka kwa Aslay.
Tumeona Marioo
Okay, Aslay, umeonekana ni mtu ambaye huonekani kwenye media kwa muda mrefu na kama umenenepa fulani hivi, mzee wangu, ufanye mazoezi bwana.
Sasa mazoezi yani ni mzee, nakula vizuri na mapema. Nakula vizuri na mapema.
Sawa, swala la Marioo kuchange account yake akakupost hadi kwenye kuweka kwenye profile picha liliibua hisia labda kuna collab ama nini. Hebu tuiongelee hiyo.
Marioo ameonyesha tu jinsi gani anani appreciate. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameni surprise mimi mwenyewe nimeona tu. Mimi naamini tu mdogo wangu amekubali, anaelewa kazi zangu. Basi, lakini mambo mengine hapo chini ya kapeti.
Sawa, na wewe umetoa posti zote, umeacha posti mbili na posti inayofuata ni ya Winnie. Ni kwa sababu
Nimeamua tu nifanye hivyo. Yeah, safisha account.
Winnie, tunataka kusikia zaidi pia kutoka kwako. Kuandaa hii kazi namna ilivyokugharimu, ikawaje, imekuwaje?
Wimbo audio imefanyika kwa Aloname, ndo kafanya audio na video, ameshoot kwetu studio, tumeenda kushoot Zanzibar, imekuwa ni moment nzuri sana kushoot na Aslay, ni mtu yuko poa, yani nimeenjoy sana. Ni mcheshi. Kwa hiyo all the way kutoka hapa mpaka Zanzibar tulikuwa tuna enjoy mpaka tuna shoot video mpaka tumerudi. Kwa hiyo ni project ambayo naweza kusema ime make history kwangu, na usiku huu inaenda ku make history Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla.
Umekaa siku ngapi Zanzibar?
Tumekaa siku 3.
Amekuvutia vitu vingi mpaka umesmile. Hajatambulisha mpenzi muda mrefu hatujasikia.
Hiyo ni personal life yake. Yeah.
Kwa hamna lolote.
Ndio.
Aslay.
Endelea na Winnie.
Kwa hamna lolote kati yako na yeye.
Tumesikia wasanii tunafanya kazi. Yeah.
Sawa, naomba tukasikilize ngoma alafu baadaye tutapiga story zaidi.
Okay, asante.